CCM salema, Magufuli salema, Lissu salema, Lissu salema, salema salema, CCM salema.
CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Makamu Mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Mzee Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Ndugu Abdulrahman Kinana, Katibu Mkuu wa CCM, ndugu viongozi wastaafu wa CCM, natambua viongozi wengi ambao wameshatambulishwa hapa ambao wako hapa, ndugu wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM, wageni waalikwa, viongozi wa vyama rafiki, waheshimiwa mabalozi, ndugu wana CCM wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla sijaanza hotuba yangu, Mzee Kikwete yuko wapi? Ngoja aje kwanza Mzee Kikwete ndio niendelee na hotuba yangu. Kikwete oye! Kabla sijatoa hotuba yangu, nilitaka nizungumze neno moja. Najua wote leo tumekaa hapa kwenye ukumbi mzuri sana. Ukumbi huu mzuri, kuna watu walifanya kazi, na mmoja wa watu waliofanya kazi kufanikisha ukumbi mzuri hapa Dodoma kwa watani zangu Wagogo ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mtakumbuka kwa siku za nyuma tulikuwa tumezoea kwenda kule, yanatolewa magunia ya mahindi ndipo tunakaa. Sasa tuna ukumbi wetu. Sasa ukumbi huu, pamoja na kwamba mzee huyu alishiriki kuujenga akisaidiana na katibu mkuu ndugu Kinana na viongozi wote walionitangulia, alikuja akaufungua akaacha kuupa jina. Sijamuomba, ninataka niwaombe wajumbe wa mkutano mkuu, ukumbi huu tuuite Kikwete Hall. Sasa niwaulize wajumbe, mnakubali hamkubali? Mnakubali hamkubali? Kwa hiyo mzee wangu Kikwete, sikukuuliza, lakini wajumbe ndio wameamua, wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo na wewe itabidi ukubali tu. Na yeye mzee Nitoe hotuba yangu. Ndugu zangu, napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kukututanisha hapa tukiwa wazima. Aidha, nawashukuru ninyi wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuja kwa wingi kuhudhuria mkutano huu. Hii inathibitisha kuwa mkutano huu mnauthamini kwa dhati, na hii inadhihirisha uimara wa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana. Hii inadhihirisha pia kwamba mnatambua wajibu wenu na kuthamini umuhimu wa mkutano huu. Nafahamu kuwa baadhi yenu mmesafiri umbali mrefu kuja hapa Dodoma kuhudhuria mkutano huu, hivyo nawapa pole ya safari. Napenda pia kutumia fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuwashukuru wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya iliyowezesha tukutane hapa leo. Lakini kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru watendaji wa chama chetu wakiongozwa na jembe letu Comrade Abrahamu Kinana, katibu mkuu wa chama, kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Maandalizi ni mazuri sana. Hongereni sana na asanteni sana. Ndugu wana CCM wenzangu, kama mnavyofahamu, tarehe 5 mwezi Februari mwaka huu chama chetu kilitimiza miaka 40 tangu kilipozaliwa. Miaka 40 sio muda mfupi, ni kipindi kirefu, na katika kipindi chote hicho chama chetu kimeshika hatamu ya uongozi wa taifa letu. Kimeweza kusimamia vizuri amani, umoja na mshikamano wa taifa letu, na pia kimewaongoza Watanzania katika harakati za kujiletea maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Hayo bila shaka ni mafanikio makubwa. Hivyo basi sisi wana CCM tunapaswa kujipongeza, tuzidi kumwomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii ili chama chetu kiendelee kudumu na kubaki madarakani milele na milele daima. Aidha, napenda pia kutumia fursa hii kuwapongeza wana CCM wote kwa ushindi mkubwa tulioupata kwenye chaguzi ndogo za ubunge na udiwani zilizofanyika hivi karibuni. Ushindi huu tulioupata unadhihirisha sio tu imara na ubora wa chama chetu, bali pia imani kubwa walionayo Watanzania kwetu. Ninawashukuru Watanzania wote wa vyama mbalimbali kwa kuendelea kuonyesha imani kwa CCM, chama kikongwe chenye kuheshimika duniani kote. Niwaombe viongozi waliochaguliwa wakafanye kazi kwa bidii na kushirikiana na serikali katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Na katika hili napenda niwapongeze na kushukuru kwa dhati kabisa wabunge na madiwani wote wa CCM kwa namna ambavyo wanaiunga mkono serikali katika masuala mbalimbali bungeni na pia kwenye halmashauri zetu. Endeleeni na moyo huo ambao unadhihirisha mapenzi makubwa mlionayo kwa chama. Waheshimiwa viongozi, leo ni siku muhimu ya kihistoria kwa chama chetu. Tumekutana hapa kwa kazi maalum, kazi ya kufanya marekebisho madogo kwenye katiba ya chama chetu, lakini makubwa kwa ajili ya uhai na ustawi wa chama chetu. Hata hivyo, kabla sijazungumzia swala hilo kubwa ambalo limetuleta hapa leo, napenda nitumie muda mfupi kuelezea utekelezaji wa majukumu ya serikali, hususan ilani yetu ya uchaguzi. Kama mnavyofahamu, sasa yapata mwaka mmoja na ushee tangu serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na chama chetu kuingia madarakani. Hivyo ni dhahiri kuwa wana CCM na Watanzania kwa ujumla wanayo haki ya kufahamu mambo ambayo yanatekelezwa na serikali yao. Kwa ujumla, katika kipindi cha mwaka mmoja tuliokaa madarakani tumetekeleza mambo mengi, Lakini kwa sababu ya ufinyu wa muda nitaeleza machache ndugu zangu. Suala la kwanza, tumeendelea kudumisha na kuimarisha amani nchini. Vyombo vya ulinzi na usalama vimeendelea kulinda usalama na kudhibiti mipaka ya nchi yetu. Vitendo vyote vya kutishia usalama ikiwemo ujambazi wa kutumia silaha tumevidhibiti kwa kiasi kikubwa. Tumezidisha mapambano dhidi ya biashara haramu ya madawa ya kulevya ambayo nayo ilikuwa inahatarisha usalama wa nchi yetu. Kwa ujumla, nchi ni tulivu na mipaka yetu yote ipo salama. Navipongeza sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa zinazofanya za kuhakikisha nchi yetu inabaki kuwa ya amani, na hali kadhalika tunaendelea na jitihada za kudumisha na kuimarisha umoja na mshikamano wetu. Watanzania wamebaki pamoja licha ya tofauti zetu za dini, kabila, itikadi, rangi na kadhalika. Muungano wetu nao unazidi kuimarika. Diplomasia yetu nje ya nchi nayo imezidi kukua. Viongozi mbalimbali wa nchi za nje wametembelea nchi yetu. Mimi pamoja na makamu wa rais, rais wa Zanzibar, waziri mkuu, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na viongozi mbalimbali tumetembelea nchi mbalimbali. Hali kadhalika ndani ya mwaka mmoja uliopita tumeweza kufungua balozi mpya 6 kwenye nchi za Uturuki, Israeli, Sudani, Algeria, Qatar pamoja na Korea ya Kusini. Kupatikana kwa mradi mkubwa wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga ni ishara nyingine ya kuimarika na kukua kwa diplomasia yetu. Kuhusu hali ya uchumi, tunaendelea vizuri. Mwaka jana uchumi wetu ulitarajiwa kukua kwa asilimia 7.2 kutoka asilimia 7 mwaka uliotangulia. Hii imefanya nchi yetu kushika nafasi ya pili kwa ukuaji uchumi barani Afrika baada ya Cote d'Ivoire. Tumeongoza ukusanyaji wa mapato kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 hadi kufikia shilingi trilioni 1.2 kwa mwezi. Lakini bado hatujaridhika, tunataka angalau tukusanye shilingi trilioni 1.8. Ishara naamini tutafika huko, hasa kwa vile tumeazimia kuziba mianya yote ya ukwepaji kodi. Tumeimarisha nidhamu ya watumishi wa umma kwa kuwatumbua baadhi yao wachache. Aidha, tumedhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma kwa kuwaondoa watumishi hewa wapatao 19,708 na pia wanafunzi hewa wapatao 65,000. Tumepunguza safari za nje zisizo na tija na kuzidisha mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa rasilimali za umma. Tayari tumeanzisha kitengo maalum cha mahakama kwa ajili ya kushughulikia makosa makubwa ya rushwa na uhujumu uchumi. Kama tulivyoahidi wakati wa kampeni, kitengo hicho cha mahakama kilianza kazi mwezi Novemba mwaka jana. Napenda nitumie fursa hii kuwapongeza sana wabunge wa CCM. Wabunge wa CCM kwa kutunga sheria ya kuanzisha kitengo hiki cha mahakama. Kama mnavyofahamu, wakati wa mjadala wa kuanzisha mahakama hii pale bungeni, wale wenzetu, ninaposema wale wenzetu mnawafahamu, walitoka nje na kususia mjadala, lakini kwa uimara wa wabunge wa CCM mswada ulipitishwa. Nawapongeza sana wabunge wa CCM, mmedhihirisha kuwa mnachukia rushwa na ufisadi tofauti na wale wengine waliotoka. Ndugu wajumbe, kutokana na ongezeko la ukusanyaji wa mapato na kufanikiwa kudhibiti matumizi serikalini, imeweza kuwa na fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, hususan ujenzi wa miundombinu ya usafiri na umeme. Mathalani, kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha ambapo takribani asilimia 40 tumezielekeza kwenye miradi ya maendeleo, tumetenga takribani trilioni 5.47 sawa na asilimia 25.4 ya bajeti yote kwa ajili ya miundombinu ya usafiri. Fedha hizo Ndizo zimetuwezesha kutangaza zabuni ya ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa, yani standard gauge, ambayo mkandarasi amepatikana kwa gharama ya shilingi trilioni 1.8. Ujenzi wa reli hiyo utaanza wakati wowote kuanzia sasa. Vile vile upatikanaji wa fedha hizo umetuwezesha kununua ndege 6 mpya, ambapo 2 zimewasili na tayari zimeanza kutoa huduma, na ndege nyingine moja itakuja mwezi Mei mwaka huu. Nyingine 3 zitakuja mwakani, ikiwemo moja kubwa yenye uwezo wa kubeba abiria 262. Ununuzi wa ndege hizi utasaidia sana kukuza sekta yetu ya utalii, ambapo kwa sasa bado tunapokea watalii wachache chini ya milioni 1.5 hivi. Nataka wafike milioni 2 au hata 3, na tutaendelea na ukarabati wa viwanja vyetu vya ndege, upanuzi wa bandari za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na kadhalika. Wiki iliyopita nimeshiriki uwekaji wa jiwe la msingi la upanuzi wa bandari ya Mtwara kwa gharama ya shilingi bilioni 137. Aidha, tunaendelea na ukarabati wa meli zetu na mipango ya kununua meli mpya kwa ajili ya kutumika kwenye ziwa Victoria na ziwa Tanganyika unaendelea vizuri. Kwa upande wa ujenzi wa barabara na madaraja nao unaendelea vizuri. Barabara kadhaa zimekamilika na nyingine zinaendelea kujengwa. Na tunahakikisha pia makandarasi wanaendelea kulipwa ili wasisimame. Nataka kuhakikisha na kuhakikishia nchi yetu yote kwamba tutaendelea na kushughulikia hili swala la kuhakikisha barabara zinatengenezwa. Ndugu zangu, tuliahidi wakati wa kampeni kushughulikia tatizo la msongamano wa magari kwenye jiji la Dar es Salaam. Tayari tumeanza ujenzi wa barabara ya juu pale Tazara kwa gharama ya shilingi bilioni 100. Na mwezi huu tunatarajia kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya interchange ya Ubungo kwa gharama ya bilioni 160. Napenda pia kuwafahamisha kuwa tumefanikiwa kupata fedha za ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa mwendo kasi kwa awamu ya pili hadi ya 4. Barabara zitakazohusika ni za Kilwa na Chang'ombe, Nyerere na Uhuru, pamoja na barabara ya Bagamoyo hadi Tegeta na Sam Nujoma. Ujenzi wa barabara hizo unatarajiwa kuanza mwaka ujao kwa fedha za gharama ya shilingi bilioni 820. Katika jiji la Mwanza tunaendelea na ujenzi wa daraja la Furahisha pamoja na upanuzi wa barabara ya kwenda uwanja wa ndege wa Mwanza. Tunayo pia mipango kabambe ya ujenzi wa barabara hapa Dodoma. Tunataka kufanya mji wa kisasa ili uendane na hadhi ya kuwa makao makuu ya chama na serikali. Kwenye sekta ya nishati tumetenga shilingi trilioni 1.3 kwenye bajeti ili kuongeza uzalishaji wa umeme. Bila shaka mtakubaliana nami kuwa Watanzania kwa sasa tumeanza kusahau sahau kidogo misamiati ya mgao wa umeme. Hivi sasa tunatekeleza miradi mikubwa miwili ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia. Mradi wa kwanza ni wa Kinyerezi 1 ambao tunapanua uwezo wake ili uweze kuzalisha megawatts 335 kutoka megawatts 150 za sasa. Mradi mwingine ni wa Kinyerezi 2 wenye uwezo wa kuzalisha megawatts 240. Sambamba na miradi hiyo ya serikali ipo kwenye maandalizi ya ujenzi wa miradi wa Kinyerezi 3 utakaokuwa na uwezo wa kuzalisha megawatts 600 na Kinyerezi 4 wenye uwezo wa kuzalisha megawatts 330. Tunaendelea pia na utekelezaji wa miradi mingine ya kufufua umeme kwa kutumia maji, jua, makaa ya mawe, upepo na kadhalika. Tunataka ikifika mwaka 2020 nchi yetu izalishe angalau megawatts 5,000 kutoka megawatts 1,500 za sasa. Aidha, tumeanza utekelezaji wa awamu ya tatu ya programu ya kusambaza umeme vijijini kupitia wakala wa umeme vijijini REA, ambapo mwaka huu zimetengwa shilingi bilioni 534.4 kuanza utekelezaji wa mradi huu. Ndugu zangu, katika suala la umeme Napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyouanzisha huu mradi na unaendelea vizuri. Zipo nchi katika Afrika ambazo umeme wake kwa usambazaji katika vijiji uko chini ya 2%, lakini kwa sasa hivi kwa Tanzania tumefikia zaidi ya 46%. Tunakushukuru Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa usimamizi mzuri katika miradi hii. Sambamba na hatua hizo za kuboresha miundombinu, tunaendelea na jitihada za kupanua na kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii, hususan elimu, afya na maji. Kwenye elimu, kama mtakavyokumbuka, mara tu baada ya kuingia madarakani, serikali ilipitisha uamuzi wa kuanza kutoa elimu ya msingi na sekondari bila malipo, ambapo kila mwezi tunatenga bilioni 18.77. Tangu kuanza kutekeleza uamuzi huu, wanafunzi waliodahiliwa darasa la kwanza na kidato cha kwanza wameongezeka maradufu. Kama mtakavyokumbuka, ongezeko la wanafunzi lilikuja na tatizo sugu la muda mrefu lililokuwa linaikabili nchi, tatizo la upungufu wa madawati katika shule. Lakini kufuatia jitihada zilizofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na ninyi kwa wana CCM wenzangu kuhamasisha, tatizo la madawati sasa limepungua sana kwa asilimia kubwa. Hivi sasa kwenye baadhi ya shule zetu kuna madawati mengi kuliko nyumba vya madarasa. Jitihada za kujenga vyumba vya madarasa na miundombinu mingine kama vile ofisi za walimu, maabara, vyoo na vyumba vya walimu zinaendelea. Tunataka watoto wetu wasome katika mazingira mazuri na kupata elimu bora. Kwa upande wa vyuo vikuu, tuliongeza bajeti kwa ajili ya ufadhili kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka shilingi bilioni 340 iliyokuwa imepitishwa na Bunge kwenye bajeti ya mwaka 2015-16 hadi kufikia shilingi bilioni 473. Hatua hii imeongeza idadi ya wanachuo waliopata ufadhili wa serikali kutoka 98,300 hadi kufikia 124,358. Katika mwaka huu wa fedha tumeongeza bajeti ya ufadhili wa wanachuo kutoka shilingi bilioni 473 hadi kufikia shilingi bilioni 483. Kuhusu afya, tunaendelea na jitihada za kuongeza upatikanaji wa huduma za tiba ikiwemo madawa na vifaa. Tunaendelea pia na ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya pamoja na hospitali za rufaa na mikoa, hususan kwenye maeneo ambayo huduma hizo hazipo kwenye bajeti kwa mwaka huu, ambao sekta ya afya imetengewa shilingi trilioni 1.99. Tumeongeza bajeti ya ununuzi wa madawa kutoka bilioni 31 mwaka jana hadi bilioni 250. Katika kuhakikisha dawa hizo zinawafikia walengwa, tumeagiza hospitali zote serikalini kuanzisha maduka ya madawa kwenye maeneo yao. Kwenye sekta ya maji, tunaendelea na utekelezaji wa miradi ya kusambaza maji kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo jiji la Dar es Salaam, Musoma, Sumbawanga, Kigoma, Lindi, Sengerema, Chalinze na kadhalika. Miradi mingine mikubwa tunayoitekeleza ni ujenzi wa bwawa la Kidunda Dar es Salaam ambalo linagharimu shilingi bilioni 430 na mradi wa maji wa kutoka Ziwa Victoria kwenda mkoa wa Simiyu ambao utagharimu shilingi bilioni 690. Hali kadhalika katika mkoa wa Tabora tunatarajia kuanza utekelezaji wa miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza ni wa kutoa maji kutoka Ziwa Victoria utakaogharimu shilingi bilioni 592 na mwingine wa kutoa maji Mto Malagarasi wenye thamani ya shilingi bilioni 720. Kama tulivyoahidi wakati wa kampeni, tunataka ifikapo mwaka 2020 asilimia 85 ya watu wa vijijini na asilimia 90 hadi 95 ya wananchi wanaoishi mjini Wawe wanapata maji safi. Na hii ndiyo ilani ya uchaguzi inavyotutaka. Hii ndiyo sababu katika bajeti ya mwaka huu wa fedha, Wizara ya Maji imetengewa fedha nyingi, takriban shilingi trilioni 1.02. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, licha ya hatua tulizochukua na mafanikio makubwa tunayoyapata katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, ni dhahiri kuwa yapo masuala ambayo bado yanahitaji muda kuendelea kuyashughulikia na kuyatatua. Baadhi ya masuala hayo ni matatizo ya umaskini na ukosefu wa ajira, uboreshaji wa huduma za jamii, vita dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, uwajibikaji usioridhisha miongoni mwa watendaji wa serikali, migogoro kati ya wakulima na wafugaji, masilahi madogo kwa watumishi na kadhalika. Lakini niseme tu, kati ya masuala hayo yote, tatizo la umaskini na ukosefu wa ajira ni kubwa zaidi na linahitaji mbinu endelevu katika kukabiliana nalo. Swala hili la umaskini na ukosefu wa ajira halipo tu hapa nchini kwetu, bali katika nchi zote zinazoendelea. Hata hivyo, napenda niwahakikishie kuwa serikali imejipanga vizuri kulishughulikia swala hili. Tunafahamu njia rahisi ya kukabiliana na tatizo hili ni kujenga viwanda. Tayari tumeanza kuchukua hatua za kujenga uchumi wa viwanda, ambapo mwezi Julai mwaka jana serikali ilipitisha mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano wa 2016-17 hadi 2020-21 wenye dhima kuu ya kujenga uchumi wa viwanda. Tunataka ifikapo mwaka 2020 sekta ya viwanda iwe inachangia 40% ya ajira zote. Nafarijika kuona kuwa dalili za Tanzania ya viwanda zimeanza kuonekana. Kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita, jumla ya viwanda 2169 vimesajiliwa, vikiwemo vya mbolea, saruji, chuma, usindikaji wa mazao na kadhalika. Wiki iliyopita wakati nikiwa safarini kuelekea mikoa ya Lindi na Mtwara, niliweka jiwe la msingi la kiwanda kikubwa cha vigae pale Mkuranga. Lakini nikiwa njiani niliweza kuona zaidi ya viwanda 10 vikiwa vinajengwa na vingine vimeanza uzalishaji. Kwa mkoa wa Pwani pekee kuna viwanda vikubwa 83 na vingine vidogo vidogo zaidi ya 200. Miongoni mwa viwanda vinavyotarajiwa kuanza uzalishaji hivi karibuni ni cha kutengeneza matrekta ambacho kitaanza pale Kibaha. Nina imani kuwa kasi hii baada ya muda si mrefu tutakuwa na viwanda vingi. Tukiwa na viwanda vingi tutapunguza tatizo la ajira nchini. Na ajira zikipatikana tutaweza pia kukabiliana na tatizo la umaskini. Hali kadhalika kukua kwa sekta ya viwanda kutasaidia kuimarisha sekta nyingine za uchumi, hususan kilimo, uvuvi na mifugo, madini, misitu, biashara ambazo nazo zinaajiri wananchi walio wengi. Sekta hizi zikikua zitasaidia sio tu katika kupambana na umaskini na tatizo la ajira, bali pia kukuza uchumi wetu. Hivyo basi, serikali inaendelea na jitihada za kukuza sekta hizi, hasa kwa kuhakikisha upatikanaji wa zana bora na za kisasa, pembejeo pamoja na ruzuku. Tutaendelea kutenga maeneo ya malisho ya wachimbaji wadogo wadogo wa madini na kutafuta masoko ya mazao pamoja na kuondoa baadhi ya kero zinazokwamisha ukuaji na ustawi wa sekta hizo. Mwaka uliopita tulifanikiwa kupata soko la zao la dengu nchini India na mihogo nchini China. Napenda niwahamasishe wakulima tuchangamkie soko hili. Aidha, tulianza kushughulikia tatizo la utitiri wa kodi kwa baadhi ya mazao, hususani kwa mazao ya kahawa, korosho na kadhalika. Matokeo yake sote tumeanza kuyaona. Kwa zao la korosho tumeona bei ya korosho ilivyoanza kupanda juu. Tutaendelea kulisimamia hili. Pia katika mazao mengine tuhakikishe bei inakuwa ya juu.
Niwaombe tu wakulima kote nchini kuendelea kulima kwa bidii mazao mbalimbali. Nina uhakika kabisa kuwa kutokana na mipango na mikakati mizuri iliyoko serikalini tutaweza kushughulikia masuala na kero nyingine ambazo bado zinawasumbua wananchi. Wito wangu kwa wana CCM wenzangu, kwanza tujitahidi kutangaza mafanikio yaliyopatikana, tusikae kimya. Tuzidi pia kuisimamia serikali kutekeleza yale yote tuliyoyaahidi kwa wananchi. Aidha, tushirikiane kuhamasisha sekta yetu binafsi kushiriki kwenye shughuli za maendeleo nchini, hususan ujenzi wa viwanda. Binafsi mimi nafurahi sana kuona sekta binafsi imeitikia vizuri wito wa serikali wa kujenga viwanda. Lakini tuzidi kuwahamasisha, tunawahitaji wafanyabiashara kwa ajili ya ujenzi wa viwanda na shughuli zingine za maendeleo. Sambamba na hilo, napenda kuwahimiza Watanzania wote kufanya kazi kwa bidii. Kazi ni utu, kazi ni msingi wa maendeleo, lakini pia kazi ni uhai. Bila kufanya kazi tutakufa, ama kwa njaa ama kwa kukosa huduma muhimu. Na waomba pia kuwahimiza Watanzania wenzangu tuendelee kulipa kodi. Nafurahi tangu tumeingia madarakani mwamko wa wananchi kulipa kodi umeongezeka. Naomba tuendelee na moyo huo. Kodi mnazolipa ndizo zinazoiwezesha serikali kutekeleza miradi ya maendeleo na kuboresha huduma za jamii. Na wahakikishia kuwa hakuna senti hata moja itakayotumika vibaya. Fedha zote zitatumika kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Hakuna mtu atakayejinufaisha nazo binafsi. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, naomba sasa nizungumzie swala muhimu ambalo limetuleta hapa. Kama mnavyofahamu, chama chetu kimekuwa na utamaduni wa kujitathmini kila wakati na kufanya mageuzi. Mageuzi hayo ndiyo yamekuwa chachu yenye kuifanya chama chetu kiendelee kudumu na kuzidi kuimarika na kwenda na wakati. Kutokana na utamaduni huo ambao umejengeka ndani ya chama chetu, Halmashauri Kuu yetu ya Taifa ilikutana mwezi Disemba mwaka jana na kupokea taarifa ya tathmini ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Baada ya kupitia taarifa hiyo ambayo ilibainisha changamoto na mapendekezo ya kushughulikia, Halmashauri Kuu ilipitisha maazimio yenye lengo la kukiwezesha chama chetu kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi ili kuendana na mazingira ya sasa ya ushindani. Ngoja ninywe maji kwanza kidogo niende. CCM oye! Baadhi ya maazimio yalianza kutekelezwa mara moja, lakini mengine yanahitaji kufanyika kwanza kwa marekebisho ya katiba yetu ndipo yaweze kutekelezwa. Hii ndiyo sababu kubwa ya kuitisha mkutano mkuu huu maalum. Tumeuitisha ili kuwapa fursa ninyi wajumbe kupitia marekebisho ya katiba yanayopendekezwa, muyatafakari na ikiwezekana muyapitishe. Natambua kuwa katibu mkuu wetu Mzee Kinana, ambaye leo atawasilisha waraka utakaofafanua kwa kirefu kiini, shabaha na maeneo tunayotaka kuyafanyia marekebisho. Kwa sababu hiyo, mimi nitajitahidi zaidi kuelezea malengo na madhumuni ya mabadiliko tunayoyataka kuyafanya. Yapo mengi, lakini nitataja machache makubwa. Kwanza kabisa, marekebisho ya katiba yanayopendekezwa na Halmashauri Kuu yanalenga kuboresha mfumo na muundo wa chama chetu na jumuiya zake. Kama mnavyofahamu, Mfumo na muundo wa chama tulionao, licha ya kuwa umetupatia mafanikio kwa miaka 40 iliyopita, una mapungufu. Mathalani, kuna mwingiliano mkubwa wa kimajukumu baina ya taasisi za chama na jumuiya zake. Mwingiliano huo ndio umechangia chama chetu kuwa na watendaji wengi wanaotekeleza majukumu yanayofanana na hivyo kuleta migongano. Sambamba na hilo, hivi sasa ndani ya chama chetu kumeibuka vyeo ambavyo vina nguvu katika maamuzi lakini havipo katika katiba. Mnafahamu makamanda sijui wa nini nini na kadhalika. Kwa hiyo vyeo hivi havipo kwenye katiba kama washauri wa jumuiya na kadhalika. Na wapo baadhi ya watu wametumia vyeo hivyo kwa maslahi yao binafsi. Hivyo basi marekebisho ya katiba yanayopendekezwa yanalenga kuondoa mapungufu niliyoyataja kwa kuboresha mfumo na muundo wa chama. Tunataka chama chetu kiwe na muundo mdogo kitaasisi wenye kuonyesha mgawanyo wa majukumu na uwajibikaji, yani pawe na distribution of duty and a clear chain of command, kuanzia ngazi ya juu ya chama hadi ya chini, na pia uonyeshe uhusiano kati ya chama na jumuiya zake. Vyeo vyote ambavyo havipo kikatiba tunataka kuviondoa. CCM oye! CCM oye! Pili, Halmashauri Kuu inaleta kwenu mapendekezo ya marekebisho ya katiba yenye lengo la kuongeza ufanisi na kuboresha utendaji kazi wa chama. Naamini mtakubaliana nami kuwa utendaji kazi wa chama chetu umekuwa ukishuka sana, hasa uchaguzi ukimalizika, na saa nyingine hata ndani ya uchaguzi pamekuwa na watu kukosa heshima mbele ya viongozi wa chama na mbele ya chama chenyewe. Mtakumbuka miaka ile iliyopita watu waliposimama na kuanza kuimba wana imani na nani? Watu wa ovyo kweli kweli. Sasa haya tunataka tuyarekebishe. Hali hii inatokana na chama kujiweka pembeni katika kusimamia serikali na kuwahamasisha wananchi kushiriki shughuli za maendeleo. Baadhi ya viongozi na watendaji wa chama wanabaki kuwa watazamaji na walalamikaji badala ya kuwa mfano wa utendaji bora kwa wananchi. Mathalani, hivi sasa mvua zinanyesha karibu nchi nzima, lakini nina uhakika ni viongozi wachache wa chama wanawahamasisha wananchi kulima. Hivyo basi tunataka tuboreshe utendaji kazi wa chama, ikiwemo kwa kukifanya chama kuwa na watumishi wachache lakini wenye moyo na weledi wa kukitumikia chama vizuri. Watumishi mamluki wasiruhusiwe katika chama chetu. Asubuhi ni CCM, usiku yuko chama kingine. Aidha, tunataka tupunguze idadi ya vikao vya chama na wajumbe wa vikao, hivyo kwa lengo la kuongeza ufanisi na kutoa fursa kwa watendaji kutumia muda mwingi kutekeleza shughuli za chama badala ya watendaji kushughulikia shughuli za vikao ili kusudi walipane posho. Tatu, mabadiliko tunayoyataka kuyafanya yana lengo la kukipeleka chama kwa wananchi. Waasisi wetu walianzisha chama hiki kwa ajili ya kuwatetea wananchi wanyonge, hususan wakulima, wafanyakazi, wafugaji, wavuvi na kadhalika. Hivyo tunataka tukirudishe chama kwa wananchi badala ya kubaki kwa viongozi. Chama ni cha wananchi, sio chama cha viongozi. Sisi viongozi ni watumishi wa wanachama.
Tunalenga kuimarisha utendaji kazi kwa chama kwenye ngazi za matawi na mashina. Kama mnavyofahamu, kwenye matawi na mashina ndiko kwenye wanachama na wananchi wengi. Hivyo tukiimarisha ngazi hizo, itakuwa ni rahisi kwetu kufahamu matatizo yanayowakabili wanachama na wananchi kwa ujumla, na hivyo kuweza kutafuta majawabu ya haraka. Tukiimarisha huku juu, tutatafuta majawabu ya haraka ya viongozi. Hii ndiyo sababu nyingine pia tunalenga kupunguza idadi ya vikao vya chama na wajumbe wake. Tunataka viongozi watumie muda mwingi kushughulikia matatizo ya wananchi badala ya kufanya vikao ambavyo vinatumia fedha nyingi huku tija yake ikiwa ni ndogo. Vikao hivyo ndivyo pia vimekuwa vikitumika kupika majungu ndani ya chama. Kila palipo na kikao ni majungu, kupigana vita, na mara nyingi kuwasuta ambao wanafaa kuwa viongozi na kuwapeleka pembeni. Yule aliye na uwezo mkubwa wa kukiendesha chama hiki kupitia vikao hivi wamekuwa wakipigwa vita. Wale wanachama waadilifu wenye uwezo wa kukiongoza chama hiki lakini hawana pesa wamekuwa wakitolewa nje. Tunataka tuwe na chama cha watu wenye uwezo, sio uwezo wa kifedha, bali uwezo wa kuongoza katika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nne, mabadiliko tunayotaka kuyafanya yana nia ya kukifanya chama kijitegemee kiuchumi. Nyote mnafahamu ndugu zangu kuwa chama chetu kina rasilimali nyingi. Chama hiki ni tajiri, lakini mnajua pia jinsi gani rasilimali hizo haziwafikishi sana na hazikisaidii sana chama chetu, licha ya utajiri na rasilimali tulionao. Ninyi wote ndugu zangu wajumbe ni mashahidi, tumekuwa na majengo mengi. Watu wanapotaka kuyapangisha yale majengo, anasema atalipwa shilingi 50,000 kwa mwezi, lakini yeye anazopokea ni milioni 1 kwa mwezi. Utajiri huu lazima uwanufaishe wana CCM wote. Licha ya utajiri wa rasilimali tulionao, tumeendelea kuwa ombaomba, na katika ombaomba hivi tumewaomba hata watu wengine hawastahili kuombwa, na tunapowaomba wanatumia uombaji wetu kutudhalilisha. Wakati wa kampeni watu wamekuwa wakisimama, bila mimi wewe hufai kupanda, kwa sababu tu ana hela. Sasa nataka niseme chama chetu hakuna tena kuombaomba. Wanaotaka kukichangia wachangie, lakini si kwa kuwabembeleza. Na tumeanza katika mkutano huu, hatukuomba, kwa sababu chama chetu kina ruzuku ya kutosha ya kuweza kukiendesha, ili mradi tu ruzuku hii tunayoipata tuitumie vizuri. Hivyo ndugu zangu, mabadiliko tunayoyatarajia kuyafanya ni pamoja na kujenga uwezo wetu wa kitaasisi kwa kuweza kutambua, kutunza na kutumia vizuri rasilimali za chama. Yeyote atakayetaka kujinufaisha na rasilimali za chama, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Haya niliyoyaeleza ni baadhi tu ya malengo na madhumuni ya mabadiliko tunayokusudia kuyafanya. Yapo mengine mengi. Napenda kusisitiza kuwa mabadiliko ndani ya chama chetu si kitu kigeni. CCM imekuwa ikifanya mabadiliko mara kwa mara kulingana na mazingira na mahitaji. Mabadiliko haya ninayoyapendekeza yatakuwa ni ya Ya 13 tangu chama chetu kizaliwe mwaka 1977. Mabadiliko haya kama mengine yaliyopita yanalenga kukiimarisha chama chetu kimfumo, kimuundo, kiuongozi, kiutendaji na kirasilimali. Tunataka kukipa chama chetu uwezo wa kustahimili mazingira ya sasa na yajayo kwa lengo la kukifanya kiendelee kubaki madarakani kwa miaka mingi ijayo. Mabadiliko haya ni kwa maslahi ya wanachama wetu wa sasa na wajao. Hivyo ni waombe wajumbe wa mkutano mkuu muyaunge mkono na kuyapitisha. Nafahamu wapo wanachama wenzetu watakaoguswa na mabadiliko haya na wengine wameguswa jana. Lakini kutokana na mapenzi ya dhati kwa chama, kuweka masilahi ya chama mbele, naamini wataunga mkono na sisi hatutawaacha. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, ninayo masuala mawili ya mwisho. Ninayo masuala mawili ya mwisho ambayo nikapenda kuyaeleza. Jambo la kwanza, mtakumbuka katika mkutano mkuu uliopita nilieleza dhamira yangu ya kuhakikisha serikali inahamia Dodoma kabla ya mwaka 2020. Napenda kuwahakikishia kuwa tumedhamiria kwa dhati kuhamia Dodoma. Nasema hivi, tutahamia Dodoma na utekelezaji wa dhamira hiyo tayari umeanza. Katika awamu ya kwanza ya utekelezaji, Waziri Mkuu pamoja na viongozi wakuu wa wizara zote, yaani mawaziri, naibu wa mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu na baadhi ya wakurugenzi na watumishi wameshahamia Dodoma wote. Aidha, vikao vya makatibu wakuu na baraza la mawaziri kuanzia mwezi Machi vyote vinafanyika hapa Dodoma. Kwa maneno mengine, maamuzi makuu ya serikali yameanza kufanyika Dodoma. Mimi nami najipanga kuhamia Dodoma. Mabalozi na mawakilishi wa nchi na taasisi mbalimbali za kimataifa nao wameshaonyesha nia ya kuanza kuhamia Dodoma. Hivyo nina uhakika kuwa lengo letu la kuhakikisha serikali yote inahamia Dodoma ifikapo mwaka 2020 litatimia. Kwa hiyo watani zangu Wagogo, mkae mwendo wa kutupokea sisi tunaokuja Dodoma. Jambo la pili ni swala la uchaguzi ndani ya chama chetu. Kama mnavyofahamu, mwezi ujao tutaanza uchaguzi wa viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama chetu. Uchaguzi huo ndio muhimu sana kwa uhai na ustawi wa chama. Hii ni kwa sababu viongozi tutakaowachagua ndio watakaotuongoza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Tukichagua viongozi wazuri, tutakirahisishia chama chetu kupata ushindi kwenye chaguzi hizo. Lakini tukichagua wasiofaa, tutapata shida. Hivyo basi, natoa wito ndugu zangu kwa wanachama wenzangu kuchagua viongozi waadilifu, wachapakazi, wenye mapenzi ya dhati kwa chama chetu na wanaokubalika kwa wananchi. Tusichague watu kwa fedha zao au umaarufu wao. Natambua chaguzi ndani ya chama chetu zimekuwa zikigubikwa na matatizo ya rushwa na udanganyifu. Nilishasema na napenda kurudia tena leo hii, chini ya uongozi wangu rushwa haitakuwa nafasi katika kuchagua viongozi wa chama. Wale wote waliojipanga kwenda kugombea wasitumie rushwa. Nenda ukajieleze, wewe ni mwanachama wa CCM, kamwage sera zako, Tachaguliwa. Wale wanaojiandaa kutoa rushwa, ninasema kwa dhati kabisa, yaani bukweli ketendeyomba, hatutawapitisha. Nasisitiza kuwa msisumbuke kuhonga. Najua na ninaelewa namna ya kushughulikia hawa wahongaji. Kama serikali hatuvumilii na hatutawatambua, hatutashindwa kuchukua hatua kwa hizo ndani ya CCM kwa wale watakaojihusisha na rushwa. Hatutaki uchaguzi unaokuja uvurugike kwa kuingiza mapandikizi, mamuruki au kwa namna yoyote atakayebainika kuvuruka uchaguzi wetu. Hatua kali za kinidhamu na maadili zitachukuliwa dhidi ya wahusika. Waheshimiwa makamu wenyeviti wa CCM Taifa, ndugu katibu mkuu, ndugu wajumbe na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, napenda kuhitimisha kwa kuwashukuru tena wajumbe kwa kuhudhuria mkutano huu, na wasihi tufanye uamuzi wa busara wa kupitisha mapendekezo yatakayoletwa kwenu. Narudia tena, mapendekezo hayo ni muhimu kwa ajili ya uhai, ustawi, mustakabali mzima wa chama chetu. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru wenye viti na viongozi wetu mbalimbali wastaafu waliokuja kujumuika nasi hapa. Nafurahi kumwona Mzee Mwinyi, Mzee Kikwete, Mzee Malecela na wazee wengine wengi pamoja na wadhamini wa chama chetu na wengine. Huyu anaitwa mzee kijana, anasema yeye hataki aitwe mzee, ila kweli anaonekana bado kijana, lakini ananizidi umri mimi, kwa hiyo bado ni mzee tu mzee. Lakini ukweli ndugu zangu, ninawashukuru sana, na hii ndiyo hazina ya chama chetu cha Mapinduzi. Hakuna chama kingine ambacho katika mikutano yake mikubwa utaona hazina ya wazee namna hii, na wazee ni dawa. Tuendelee kuwaenzi wazee. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, sasa natamka rasmi mkutano huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi nimeufungua rasmi. Mungu ibariki CCM, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Dakika 53 tangu pale saa 5 dakika 12 kuweza kufafanua namna ambavyo serikali yake imeyatenda mengi tangu ilipoingia madarakani, lakini pia kubwa ilikuwa ni kuupa jina rasmi ukumbi huu, lakini pia alikuja kuzungumzia sasa lile kubwa ambalo limewaleta hapa wajumbe hawa zaidi ya 2356 hii leo, akielezea mageuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi
CCM oye!